Mambo ni aje Swaiba? Everyday, kila mara, kila dakika, mimi ni kawaida sana kukupa stories tofauti tofauti zinazoendelea hapa duniani au ulimwenguni kote, na tua popote, kila kona ya dunia mimi natimba, ili mradi tu kwenda kukutafutia information au taarifa kadhaa kwa kadhaa uweze kufaidika na kujua ulimwengu wako unaendaje kinaga ubaga. Jina langu naitwa Ngalima, unaweza ukanitafuta Instagram kwa kuandika I am Ngalima. Hapo napo kuna mastori mobu sana huwa nayaandika daily. Leo hii kuna kitu cha ajabu sana ambacho nimekiingiza katika maajabu 10 ya dunia. Ajabu hili ni kutokana tu na mwanadada anayefahamika kwa jina la Ayouli Manyok kutokea huko nchini Australia. Mwanadada huyu asilia yake ni nchi ya Somalia, anafanya shughuli zake za modeling tofauti tofauti katika majukwaa tofauti tofauti na ana tuzo nyingi sana. Ni nyota wa mchezo huu katika masuala mazima ya umodo, yani wanafanya mambo ya urembo urembo kiufupi zaidi naweza nikazungumzia swala kama hilo. Sasa mwanadada huyu ametikiza sana dunia na kuifanya dunia ionekane inaenda kasi zaidi kimaajabu, vile vile muda tuone unaenda vizuri zaidi, na kutokana tu na historia yake ambayo ameiandikia duniani. Hata siku akitoweka historia yake itazidi kuishi na kuishi, ila sifahamu itaishije ishije. Yeye kaamua kujioa mwenyewe. Wewe unatafuta mwanaume au wewe unatafuta mwanamke kwa ajili ya kuoa, lakini mwanadada huyu bwana Ayouli Manyok yeye kajioa mwenyewe kabisa binafsi, hakutaka mwanaume yeyote amuoe wala kumtafuta mtu yeyote labda aishi naye tu licha ya kuoa. Hii ni kutokana na mambo tofauti tofauti binafsi yake ambayo yalikuwa yanaendelea. Mwanadada huyu hapo siku za juzi juzi aliposti katika akaunti yake ya Twitter na akasema kwamba ameamua kujioa mwenyewe ni kutokana tu na wanaume wengi sana waliokuwa naye katika mahusiano walikuwa wanamdanganya muda wote, na hivyo ameamua kuishi maisha ambayo anayataka yeye mwenyewe, awe huru na yeye mwenyewe kamwe hawezi kujiongopea, labda afanye kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Lakini wanaume wote ambao alikuwa akiishi nao hakika walikuwa wanamdanganya muda wote aliyokuwa nao. Sasa yeye aliandika katika peji yake ya Twitter kwamba so I made my own vows to myself, yani akimaanisha kwamba anahitaji kujioa mwenyewe. Na pichani hapo ni hizo picha zinamuonesha mwanadada huyu mrembo akiwa yupo tayari kabisa na akiwa na nguo yake nzuri kabisa ya harusi, gauni jeupe hilo kavalia, na huku akiwa na bashasha moyoni kwake na usoni, inathibitika kabisa hata ukimwangalia hapo ni mwanadada mwenye furaha sana. Na hii ni kutokana tu kajioa mwenyewe, kaamua kujioa mwenyewe na hataki tena mahusiano baina ya mtu mwingine. Sasa wanazengo wengi sana wameingia kiundani zaidi na kusema hivi, mwanadada huyo kwanza atakuwaje na familia, atapataje furaha zaidi katika familia yake? Huenda furaha ipo tu sehemu yoyote mtu kiamua tu kuishi unavyopenda wewe. Kama mwanadada huyu kaamua kupenda kuishi hivyo, na sasa hivi ndo kama hivyo anaamua kuishi anavyoweza yeye. Anaitwa Ayouli Manyok kutokea huko nchini Australia na asili yake ni nchi ya Somalia, na hiyo ndiyo story ambayo imegonga vichwa mbaya mbaya, na nikaamua tu kukupenyezea ndugu yangu, kwa sababu ni kawaida sana mimi nikupenyezee info ambazo unahisi ukizipata utafaidika au utahabarika, bila kusahau kuburudika, au vipi? Sasa utanipa comment yako hapo. Je, hapo mtaani kwenu unavyoona wewe ni mwanadada gani ambaye au mwanaume yoyote ambaye hataki mahusiano na mtu yoyote kuhusu masuala mazima ya harusi? Au uliwahi kusikia wapi jambo kama hili ambalo mwanadada huyu modo huyu kalifanya? Uliwahi kusikia wapi? Sasa unashusha comment hapo chini, then tusikose kufuatiliana bwana katika mitandao yote ya Instagram kwa kuandika I am Ngalima, bila kusahau ukurasa wa Ananias Edgar TV. Au vipi mwanangu? Mimi nime sign out. Ciao.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa Wa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.